Leo tumetia saini makubaliano haya ya mashirikiano, na lengo la makubaliano haya ni kuweka utaratibu ambao tutashirikiana kwa ajili ya kuangalia masuala mbalimbali yanayopelekea itakayohakikisha kwamba hizi kampuni ambazo zinaanza au tunazoziita startups zinakuwa na mazingira bora ya kufanya kazi, lakini vile vile zinapata fursa nzuri ya kulifikia soko. Na katika haya yapo masuala ya kisera ambayo ni muhimu tuyashughulika nayo, na ndiyo maana wizara ipo na inajumuika pamoja nanyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sera zinapitiwa vizuri na zinatengenezwa kwa namna ambavyo zinaweza kusaidia startups kufanya kazi. Lakini pia yapo masuala ya kisheria ambayo masuala ya kisheria haya yanakwenda mbali sana, hata wakati mwingine kugusa masuala ya kikodi, masuala ya taratibu mbalimbali ambazo zinasababisha kwamba startups zisiende vizuri. Yote haya wizara iko tayari kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba yale ambayo yanafanywa na startups yako sawasawa na mipango ya kitaifa ya maendeleo, na kweli startups wanapata nafasi kubwa ya kushiriki kupeleka uchumi wetu mbele. Na sasa zipo fursa mbalimbali, lakini ziko fursa za ndani ya nchi na fursa ambazo ziko nje ya nchi. Serikali iko tayari kabisa kushirikiana na kampuni hizi ndogo ndogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata soko zuri la ndani, lakini ni muhimu vile vile kuangalia soko la nje. Nchi zingine startups ndio ambazo zinatuletea bidhaa huku tuliko. Hivyo ni wajibu wetu kama serikali kuhakikisha kwamba tunaziwezesha kampuni hizi ndogo kuona fursa zilizopo ndani ya nchi, lakini vile kuzisaidia kwa ajili ya kufikia masoko ya nje. Bahati nzuri serikali, nchi yetu imezungukwa na nchi mbalimbali. Ni kitovu kwa kweli ni lango kuu la ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Na kwa namna hiyo, na mahali ambapo Mungu ametuweka, tunayo fursa ya kufikia soko kubwa sana la watu katika Afrika Mashariki na Kati. Lakini vile sisi ni wajumbe na washiriki wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa tuna fursa katika soko la Afrika Mashariki, lakini pia tuna fursa katika soko la SADC, la Jumuiya ya Kusini ya Ushirikiano wa Kusini mwa Afrika, SADC, ambayo kwa ujumla ina watu wengi. Kwa hiyo mahitaji ya bidhaa, mahitaji ya huduma ni makubwa sana. Wizara hii imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunashirikiana nanyi pamoja na kampuni ambazo mnahusiana nazo ili kuweza kulifikia soko hili na kwa ajili ya kuwahudumia vile vile Watanzania lakini wa Afrika kwa ujumla. Naamini kabisa kwamba tutakapokuwa tumepata fursa hii ya kuhudumia Waafrika, sio tu kwamba tutaongeza kipato cha kampuni hizi au kuchangia taifa letu, lakini tutakuwa tunaendelea kuikomboa Afrika kama ambavyo ilivyo nia ya Tanzania kuiona Afrika nzima inakombolewa kiuchumi kama vile ilikombolewa kutoka katika makucha ya wakoloni. Baada ya kuzungumza haya, niwashukuru sana, niwakaribishe sana, na sasa ni wakati ambapo tunatakiwa kujipanga vizuri kutekeleza makubaliano haya, na naamini kabisa kwamba makubaliano haya yataleta matunda mazuri kwa serikali, kwa wananchi wetu, lakini kwa kampuni ambazo zinashiriki katika makubaliano haya.